Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvushooting, ambapo mchezo huu ni wa kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo kwa upande mwingine kwa mujibu wa Masau Bwire ameweza kuambia kwamba klabu ya soka Simba wasije na matokeo mfukoni, kwa sababu kwa upande mwingine siku ya leo Ruvushooting watakwenda kushangaza Tanzania, huku afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally naye kwa upande wake ameweza kujinadi na kusema kwamba siku ya leo mnyama lazima aendeleze kung'ata na makali yake. Kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu ni mchezo mgumu, kwa sababu lazima mshindi apatikane ili aweze kufuzu hatua ya 8 bora ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Kwa hiyo katika mchezo huu kuna taarifa ambazo tumezipata siku ya leo, ambazo taarifa hizi si nzuri hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kuna nyota muhimu ambao wanakwenda kukosekana katika mchezo huu. Tukienda kuanzia kwa upande mwingine, habari njema ni kwanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga ameweza kurejea katika squad ama kikosi cha timu ya soka ya Simba, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye alikuwa hayupo ndani ya kikosi cha Simba ameweza kurejea ni Bernard Morrison. Mtukutu Bernard Morrison ameweza kurejea mara baada ya kusamewa kwa utovu wa nidhamu ambao alikuwa nao ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini habari mbaya ni kwamba klabu ya soka ya Simba itakwenda kukosa huduma ya wachezaji watatu ambao wachezaji hao ni muhimu sana katika squad ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana siku ya leo, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka katika vyanzo vya habari vya Simba, ni mchezaji anaofahamika kwa jina Hassan Dilunga Saleh ambaye aliumia mazoezi, na taarifa zinasema kwamba Dilunga atakuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki 3. Ni kutokana na kuumia akiwa mazoezini mguuni. Kwa hiyo kwa upande mwingine Dilunga atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 3. Lakini kwa upande mwingine mchezaji ambaye taarifa yake ni ya kusikitisha ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye mchezaji huyu amevunjika mkono akiwa katika mazoezi ya klabu ya soka Simba, na taarifa zinasema kwamba Mugalu atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 2 kwa sababu sehemu aliyovunjika si kubwa sana, lakini ameweza kuvunjika, na kwa upande mwingine ataenda kukosekana kwa wiki 2 mpaka 3 kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuipata ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Bila kusahau taarifa nyingine ni kuhusiana na Dennis Kibu. Dennis Kibu ameanza mazoezi na nyingine, lakini kwa upande mwingine bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki ya uwanjani. Kwa hiyo Dennis Kibu siku ya leo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvushooting, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine ni wachezaji hao watatu ambao tumeweza kukutajia ambao watakwenda kukosekana siku ya leo katika squad list ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini habari njema ni kwamba siku ya leo utakwenda kuishuhudia show ya kibabe kutoka kwa Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka. Utakwenda kuishuhudia show ya kibabe kutoka kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho ambaye aliweza kuumia katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji huyo ameweza kurejea katika kikosi cha Simba na ameweza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Lakini taarifa ambayo tunakusogezea ni kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina Dennis Kibu hatakuwepo siku ya leo. Mchezaji mwingine Hassan Dilunga Saleh, na bila kumsahau mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye alivunjika mkono. Bwana, tuambie kwa upande wako katika wachezaji hawa ni nani ambaye pengo lake huenda linaweza kuonekana? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.